Simba na Yanga ndio vilabu vinavyotarajiwa kufanya makubwa zaidi msimu huu, msimu mpya wa ligi. Lakini pia ndizo zinazotazamiwa kuwa na ushindani mkubwa katika kuhakikisha kila moja inabeba vikombe muhimu vikiwemo Ligi Kuu Tanzania Bara, kikombe cha FA na kubwa kuliko ni kufika mbali katika michuano ya kimataifa. Ushindani wa vilabu hivi hukolezwa na malengo yanayofanana kwa kila klabu. Yaani Simba wanataka ndoo na Yanga nao wanataka ndoo. Malengo haya ndio huzifanya klabu hizi kufanya usajili mkubwa ili kuhakikisha zinakuwa bora mbele ya klabu zingine zote. Dirisha la usajili tayari limeshafungwa. Klabu hizi mbili zimeshakamilisha usajili wao wa dirisha kubwa kwa kila klabu kuhakikisha inajiimarisha zaidi kulingana na mapengo ya msimu uliopita. SoccerData leo tutafanya ukaguzi wa kiusajili. Huko tutachimba kiufundi wachezaji wote waliosajiliwa na timu hizi mbili. Kupitia hapa utajua kwa nini klabu ilimsajili mchezaji fulani na je, usajili huo utalipa? Nitakwambia ni klabu gani usajili wake umepwaya zaidi, kwa maana licha ya kukamilisha usajili lakini bado kuna mapengo mengi. Hapa nitakwambia ni timu ipi kati ya hizi mbili natarajia inaenda kufumua kikosi chake tena kwenye dirisha dogo la usajili. Nitakwambia pia ni klabu gani imefanya usajili wa kimkakati zaidi ya nyingine. Leo ni Yanga dhidi ya Simba katika usajili. Nichukue fursa hii kuwashukuru wote mliokwisha subscribe na kuungana na familia hii ya SoccerData. Niseme tu kuwa ninyi ndio mnaifanya SoccerData kila siku ije na kitu kipya cha kiufundi zaidi. Kiufupi, wewe uliyekwisha subscribe na kukubali siku zote bila kupoteza muda, acha tuanze.
Pamoja sana. Hali ya vikosi kabla ya usajili.
Ukizitazama timu zote mbili kwa haraka haraka utabaini kuwa Simba ndio imesajili wachezaji wengi zaidi kinamba zaidi ya Yanga. Simba imefanya mabadiliko takriban kila eneo kuanzia kwa benchi la ufundi hadi kwa wachezaji tofauti na Yanga. Hivyo ili kuelewa usajili huu wa sasa lazima kwanza tujue hali ya timu zote baada ya msimu uliopita kumalizika. Msimu uliopita Simba ilimaliza katika nafasi ya pili huku Yanga ikimaliza katika nafasi ya kwanza na kutoa ubingwa wa ligi bila kusahau kikombe cha FA. Msimu uliopita kwa upande wa Simba iliambulia kikombe cha Mapinduzi pekee, kikombe ambacho hakina mvuto sana. Msimu uliopita kwa vikombe Yanga walionekana kufanikiwa zaidi ya Simba licha ya Simba kufika hatua ya robo fainali shirikisho Afrika. Simba msimu uliopita ilifundishwa na makocha wawili, Didier Gomes da Rosa kisha Mhispania Pablo Franco Martins ambaye hakumaliza msimu, alitimuliwa baada ya mechi ya mtani kule Mwanza.
Simba imemaliza msimu chini ya usimamizi wa kocha msaidizi Suleiman Matola.
Hii ni tofauti kwa Yanga ambapo Nasruddin Mohamed Nabi msimu uliopita ulikuwa ni msimu wake wa pili akiwa na Yanga baada ya kuichukua timu kutoka kwa kocha wake msaidizi Cedric Kaze. Hapo utaona ni jinsi gani Yanga ilikuwa na muunganiko kuanzia kwenye benchi la ufundi hadi kwa wachezaji. Kaze na Nabi wote wanawajua wachezaji kiundani na kiufundi, kitu ambacho kwa kiasi kikubwa kiliwasaidia kupata mafanikio walioyapata msimu uliopita. Ishu ya makocha kwa upande wa Simba haikuishia hapo, kwani ikumbukwe kuwa Pablo alipokuwa kocha alitambulisha falsafa mpya tofauti na ile iliyozoeleka na watu wengi. Pablo alikuja na mpira wa kasi na wa kutegemea vipindi vya mpito kutoka kushambuliwa kwenda kushambulia. Falsafa hii iliwapendelea wachezaji wanaotumia nguvu zaidi na kasi. Mbinu hii kiufundi ilisababisha majeraha mengi, lakini pia wachezaji wengi walionekana hawafai na hawafiti kimbinu na kimfumo chini ya Pablo. Chini ya Pablo mchezaji kama Chama au Bwalya hawakuwa na nafasi kabisa. Hivyo kutimuliwa kwa Pablo maana yake Simba ilihitaji kurudisha falsafa yake ya kiuchezaji, hivyo ililazimika kufanya tena usajili wa nguvu utakaoirudisha ile Simba inayotisha. Kiufupi kabisa, Simba hadi inamaliza msimu ilikuwa tayari inatakiwa kufanya mabadiliko makubwa kuanzia kwa benchi la ufundi na aina ya wachezaji wanaotakiwa kusajiliwa. Hii ni tofauti kabisa na Yanga. Wao waliona ni vyema kuziba mapengo madogo madogo kutokana na udhaifu uliojitokeza kwa msimu ulioisha. Hivyo ilitarajiwa kuwa Yanga itaenda kufanya usajili mdogo wa kufukia mashimo.
Usajili wa timu zote mbili.
Simba imesajili jumla ya wachezaji 8, kati yao wageni ni 6 na wenyeji ni 2, huku Yanga ikisajili jumla ya wachezaji 5 na wote wakiwa ni wageni. Hapa utaona Simba imezidi Yanga kwa namba ya wageni wapya kwenye kikosi, lakini pia imesajili na wenyeji, huku Yanga ikiwa haina mwenyeji katika usajili mpya. Wachezaji 8 wa Yanga, viungo wapo 4, washambuliaji 3 na beki mmoja. Yanga wao wamesajili beki mmoja, viungo 2 na mawinga 2. Usajili wa Simba unaifanya klabu kuwa na jumla ya wachezaji 29 wenye wastani wa miaka 26.5. Kikosi cha Simba jumla kina makipa 4 ikiwa ni sawa na asilimia 14, mabeki 9 ikiwa ni sawa na asilimia 31, viungo 11 ikiwa ni sawa na asilimia 38 na washambuliaji 5 ikiwa ni sawa na asilimia 17. Tukienda kwa Yanga, hadi sasa kikosi kina jumla ya wachezaji 28 wenye wastani wa miaka 25.4. Kikosi cha Yanga kina jumla ya makipa 3 ikiwa ni sawa na asilimia 11, mabeki 9 ikiwa ni sawa na asilimia 32, lakini pia kina viungo 12 ikiwa ni sawa na asilimia 43 na washambuliaji 4 ikiwa ni sawa na asilimia 14. Kwenye ishu ya umri, Yanga wana wastani wa umri mdogo zaidi ya Simba. Hii ni sawa na kusema Simba ina wachezaji wengi wenye umri mkubwa kuliko Yanga, hata kama Yanga ingekuwa ina wachezaji 29 sawa na Simba mbali na 28 waliopo. Tofauti nyingine ni ukubwa wa vikosi. Simba ina wachezaji 29 huku Yanga ina wachezaji 28.
Hali na tabia za usajili mpya.
Simba imemwongeza Mohamed Ouattara, beki kitasa, ambaye kwa sasa ameteka namba ya Joash Onyango chini ya kocha Zoran Maki. Simba imemwongeza pia Nasoro Kapama kutoka Kagera Sugar ambaye ni kilaka anayemudu kucheza kama kiungo wa ulinzi na mlinzi wa kati. Huu ni miongoni mwa usajili bora sana kwa Simba, japo anahitaji muda zaidi wa kutumika ili kuwa tayari kuendana na presha ya klabu. Simba pia imemsajili Augustine Okrah. Huyu ni mwamba kweli kweli, anatumika kama winga lakini pia kama kiungo wa kati upande wa kushoto. Kasi yake na uwezo wa kufumania nyavu ni mkubwa kiasi kwamba naweza kusema huu ni miongoni mwa usajili bora sana katika ligi yetu kwa sasa. Simba wana Victor Akpan, box to box midfielder ambaye bado mambo yake hayajachanganya. Kocha bado anaendelea kumsoma anataka nini, lakini ni miongoni mwa sajili bora zilizotikisa pia. Simba pia imemsajili Nelson Okwa, mwamba kutoka Rivers United, wale wapinzani wa Yanga. Jamaa anapenda kumuita kiungo buibui. Kazi yake dimbani ni kugawa upendo na kusambaza pasi kila kona ya uwanja kama utando wa buibui. Jamaa anatoa pasi huku anatembea Lakini pia usije ukasahau Simba imemsajili Moses Phiri, miongoni mwa mawing forwards bora sana katika ligi yetu.
Non-stop.
Huyu anajua kufunga na kudribble mpira kwa mafanikio. Usajili mwingine ni wa standing striker Habibu Kiomisa.
Na mwisho kabisa.
Simba ina Dejan Msebia mwenye mambo mengi, fundi anayehitaji muda kidogo wa uangalizi. Kwa upande wa Yanga, kwanza wamemsajili Joyce Lomalisa Mutambala, beki wa kushoto mzuri wa kupanda na kushuka, lakini pia ana hulka ya kiuongozi anapopata nafasi ya kucheza. Yanga ina Gaeli Bigirimana Mlundi anayecheza kama kiungo wa ulinzi kwa maana holding midfielder na muda mwingine kama box to box midfielder. Yanga ikamsajili fundi Aziz Ki, kiungo mshambuliaji anayecheza nyuma ya Mayele. Huyu ni free kick specialist pale Yanga, lakini pia ni fundi wa penetration passes huku akiwa na uwezo mkubwa wa kumiliki mali bila kupoteza. Yanga imewarudisha kundini Bernard Morrison, lakini pia Tuisila Kisinda. Wote hawa ni mawinga teleza wanaokimbiza kulia na kushoto.
Je, ni timu ipi usajili wake umekamilika?
Ukitazama Simba kwa sasa unaona inahangaika japo kupata kikosi cha kwanza na miunganiko ya wachezaji katika kikosi. Hii imesababishwa hasa na ugeni wa kocha Zoran. Simba inahangaika kupata wachezaji sahihi kuanzia katika eneo la beki wa kati, kiungo wa ulinzi na ushambuliaji. Haya ndiyo maeneo matatu ndani ya Simba yanaonekana kukosa balance kabisa, na hata kocha hutumia akili kubwa na wachezaji wengi kuhakikisha maeneo hayo yanafichwa kiudhaifu. Yanga nao licha ya usajili mkubwa na mzuri, lakini bado eneo la kiungo wa ulinzi linakosa mtu kalba ya Yannick Bangala. Japo sio ishu kubwa sana kwa sababu Bangala yupo, lakini pia Aucho naye ni katili wa chini chini. Kiujumla utaona katika timu hizi mbili Simba bado ina haha kupata kikosi chake cha kwanza kinachoeleweka. Zoran itamchukua muda mrefu kidogo kupata timu yenye muunganiko na inayoweza kutabirika kirahisi kuhusu kikosi cha kwanza. Lakini pia Simba inaonekana kufanya usajili kwa baadhi ya wachezaji bila kuzingatia mahitaji ya kocha, na ndiyo maana kuna mchezaji kama Victor Akpan bado ana mgogoro wa kifalsafa na kocha. Lakini pia hata eneo la striking force kunaonekana kuna walakini mwingi na hata ujio wa Dejan haujaleta matokeo yoyote chanya hadi sasa. Tarajia kuiona Simba ikipitisha panga refu katika usajili wa dirisha dogo. Yanga nao kwa hili wana walakini kidogo, kwani hadi sasa Yanga ina Mzambia Lazarus Kambole na Yacouba Songne ambao hawakusajiliwa kwa maana ya kimatumizi, lakini wamesajiliwa na timu na mishahara wanalipwa. Hii inamaanisha timu ilifanya makosa ya kiusajili kwa kusajili mchezaji bila kumchunguza, kama inavyotokea kwa Kambole ambaye tangu aje ni kuumwa tu. Mwisho kabisa nimalize kwa kusema timu zote zimefanya usajili mzuri kuhakikisha zinaziba mapengo ya msimu uliopita. Tofauti ya Simba na Yanga ni Simba kufanya usajili wa kuangalia timu ya Pablo Franco na sio ya Zoran Mark. Maana yake Simba walisajili bila ya kuwa na kocha. Hii inafanya timu kuanza upya, hata usajili wake unaweza usionekane kuwa na tija kutokana na kocha kukosa kikosi chake cha kwanza. Hii ni tofauti na Yanga ambapo Nabi anajua fika kuwa kuanzia kwa golikipa hadi kwa mshambuliaji na wachezaji gani ni chaguo lake la kwanza. Kiufupi kabisa, tarajia kuiona Yanga ikifanya vizuri mwanzoni mwa msimu huku Simba ikipita kipindi cha mpito mwanzoni mwa ligi kabla ya kocha na wachezaji kuwa na muunganiko mzuri. Hivyo hadi sasa Simba ipo hatarini zaidi kuliko Yanga.
Na hapa ndipo ninapoweza kusema usajili wa Yanga ni wa kimkakati zaidi ya Simba.
Kwa leo acha niishie hapa, niandikie hapo chini. Kwa wewe shabiki wa Simba, ni usajili gani unaona timu yako imelamba dume na upi imelamba galasa? Na wewe wa Yanga fanya hivyo pia. Tukutane kwenye comments. Hadi wakati mwingine, kwa heri.